Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ni video ya vitu ambavyo nimenunua Kenya kuja navyo kutoka Belgium. Unajua ukiwa Belgium kuna vitu ambavyo unavitamani na huku vinakuwa ni ghali sana. So hivi ni vitu ambavyo huwa nanunua Kenya mostly nikivileta huku Ulaya. So kama unavyoona nimenunua hoodie aina mbili. Hoodie hizi jamani zinanukia vizuri. Nimenunua promo, duka hili liko karibu na posta pale Makadara Ground. Moja alikuwa ni 5,000 na mwingine alikuwa ni 2,500. Alafu nikanunua jamani mafuta kunukia vizuri, yani unukia vizuri siku nzima ukijipaka hii jamani, balaa kabisa. Hizi zimetoka Dubai kutoka kwa msichana ambayo anaitwa Fatma Hadi, yuko TikTok pamoja na Instagram, anauza haya mafuta mazito, fitna, miski kila aina za rangi tofauti pamoja na harufu tofauti. Alafu nikanunua hizi chupa mbili za brown kama mnazoziona hizi jamani, 1900, lakini subhanallah, unapaka kidogo unanukia usiku mzima, zinaitwa Hamriatul Aris. Alafu jamani, bila kusahau pia nikanunua achari na mabuyu. Hizi zilikuwa za mume wangu, sikuchukua vitu vingi maana nilikuwa niko over limits. Of course bila kusahau pia Blue Band ya nyumbani. Nikanunua na Zesta, unajua tena karibuni Ramadhani lazima tuandae. Nikanunua na custard powder, peanut butter ya Zesta huwa ni tamu, Cowboy jamani kwa chapati. Tena mnajua jamani, mwezi mtukufu Ramadhani unakuja, mafuta ya nazi. Nikanunua na ribina jamani, napenda ribina uchanganye na maji, hii nzuri sana. Na pia kwa pep hizi, pep nzuri ukiweka kwenye fruti zako ama pia ikiwa unataka kufanya sharbeti, yani milkshake. Bila kusahau pia nikanunua na asali safi vikebe vitatu, yani hii ni asali safi, yani imetoka kwa mti mpaka, yani nafungua hapa nionyeshe, ukifungua hivi unakuta nyuki yuko hapo na yani ndio ujue asali yenyewe ni safi. Sasa hizi asali safi nimeletewa kutoka Ukambani huko kwetu Kibwezi, huko side za Kitui kabisa. Alafu pia bila kusahau hapa nikanunua na hina natumia kuweka kwenye nywele zangu zipate kujaa, maana nimerudi natural. Alafu pia nikanunua majani ya chai. Jamani, unajua wapenzi wa chai, tuna damu ya Kiganda, lazima tunywe chai 24/7. Na pia nikanunua tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi huku ni ghali, tangawizi moja hii moja mdogo unapata ni 500 Kenya money. Alafu pia nikanunua na ngano niweze kupika bokoboko na pia uji wa ngano. Nikanunua pia na zabibu, nikachukua na karafuu, yani vitu vyote vya madawa, dawa za pilau pilau. Alafu nikanunua na iliki nzima, iliki nzima hizi nzuri ikiwa nataka kupika matobosha ama pia chai. Nikanunua na iliki ya unga pamoja na tangawizi ya unga, pilipili manga kwa vitu tofauti, unaweza kupika kama ni nyama ama unataka kupika kwenye pilau, vitu tofauti unajua. Alafu nikanunua na jumbo pia, hivi vidonge vya supu. Nikanunua na mdalasini, unaweza kuweka kwa pilau, yani mapishi tofauti, pamoja pia na kusafisha pia tumbo lako. Alafu pia jamani, nikatengezewa na mamangu vishete hivi. Jamani, mamangu anapika vishete vizuri. Mimi napika, lakini vishete vya mamangu mashallah, simsifu, lakini vishete balaa. Unajua pilau ni one of my favorite food, so lazima bizari nyembamba iwe pia nimenunua. Ukwaju wa nyumbani pia jamani, lazima pia nimenunua. Kuna ukwaju lakini ile ladha ya nyumbani inakuwa ni nzuri. Kanunua na rangi ya mabuyu kwa sababu nauza achari na mabuyu. Kwa wale ambao wako Europe wanataka achari na mabuyu, jamani hapa mimi nauza. Alafu nikanunua na zabibu nyeusi kuweka kwenye matobosha ama vyakula pia, ama pia wali. Alafu nikanunua na habisoda, habisoda nzuri jamani kwa matumizi mingi ya hasad na pia matumizi mingi. Alafu nikanunua rangi ya machungwa kuweka kwenye viazi ama kuweka kwenye biriani, kwa sababu huwa unga huwa viazi huwa sana sana unaharibika, so napenda kutumia rangi hii ya manjano. Nikanunua na sufa, sufa nzuri pia kwa tumbo kusafisha na kulainisha na tumbo. Alafu jamani, najua mtanicheka, nikanunua mpaka na ndimu. Ndimu huku ni ghali, lakini pia napenda ndimu za nyumbani, yani nilikuwa nazoazoa. Alafu hapa pia nikanunua spices nyingine. Hapa nilinunua Royco, wajua tena Wakenya wengi twapenda Royco, mpaka pia Tanzania, na Milo pia kwa sababu ya chai chai ile kufanya Yani mambo ya chocolate chocolate hivi pia nzuri. Tea masala zilikuwa zimeisha, nilinunuliwa tu kiasi kiasi sana, alafu nikanunuliwa na curry powder, vitu vingi hizi spices, maskini shemeji yangu kaninunulia. Alafu jamani, Kenya unajua sausage, siwezi sahau sausage, nikanunua na sausage, na mwisho kabisa jamani, nikanunua na papa mkavu. Jamani, hivi ndivyo vitu ambavyo nimenunua nyumbani, na I hope mumeenjoy vlog yangu ama video yangu fupi, na ikiwa mmeenjoy, please msisahau kulike, mukilike inakuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe na kushare video hii, na asanteni sana na kwaherini, bye bye.